Miaka miwili, sababu pale kuna baadhi ya watu fulani inabidi awachomoe, achomeke wengine ili timu haipate mzuri. Bado sana, bado kabisa.
Mtani bado pale.
Ana nguvu ya vijana kidogo wanasaidia saidia, lakini bado Jua Juma kidogo ana beki wawili watatu ambao wanasaidia, lakini bado hajapata muungano ule wa kutosha.
Kwa hiyo ubingwa msimu huu kwa mtani?
Ile aitafuta nafasi ya pili au ya tatu, sawa.
Sasa ya pili si Azam yuko.
Nakwambia hivi, nafasi ya kwanza si ya kuiongelea.
Kwa hiyo ya kwanza tayari mshajihakikishia.
Hiyo moja kwa moja haina tatizo.
Ubingwa mnachukua tena.
Labda sijui itoke kudua gani sijui, lakini kwa nafasi ya kwanza si ya kuijadili. Nafasi ya kuijadili kwanza ya pili, ya tatu kwenda chini huko.
Ikitokea hatuombei, ikitokea mkakosa ubingwa mtasema.
Haiwezekani.
Ikitokea mkakosa, ikitokea mzee wangu,
Haiwezekani. Haiwezekani.
ikitokea mpira mzee,
Haiwezekani. Hata ikiwaje.
ikitokea Yanga akakosa ubingwa, yaani ni swala ambalo haliwezekani kwa Yanga kukosa ubingwa.
Haiwezekani, atakosaje ubingwa? Haiwezekani. Kwani ndio kwa juu mteremsha chini?
Eh?
Haiwezekani.
Kwani washindi wafikiri hataki kupanda?
Mtu akiwa si form 6, form 6 tu bwana. Haiwezi kafanana na mtu ambaye wa form 4. Hiyo haiwezekani hata kidogo.
Kwa hiyo Simba msimu huu achukue ubingwa.
Hiyo asifikirie, afikirie kuanzia mwaka kesho kutwa.
Simba msimu huu achukue ubingwa.
Asifikirie hilo. Hata kama wewe yule mpenzi wa Simba hilo usifikirie.
Yule Dabora Fernandez si mnamuona makali yake?
Afanye nini yule bwana wewe?
Pacome kachoka.
Yule anaweza akaongea nao akina Mtibwa hao, akina Namungo, lakini sio pale. Pale sasa mashine ile mashine ya hatari.
Eh?
Hatari sana ile.
Kwa pale mtani kusajili vijana
Mimi nilifikia hatua ambayo kuacha mpira kidogo kusimama nao katika kuupenda, lakini toka hawa vijana walipokuja juu
wa Simba hao.
wa Yanga, Simba nani bwana? Wa Yanga sasa hivi imefikia mahala hata yule alikuwa amepumzika sasa hivi kainuka.
Hata
Aliyekuwa amepumzika mpira amesimama sasa kuangalia Yanga inafanya nini.
arudi kuangalia kuiangalia Yanga Afrika.
Karudi, sio kidogo. Sio kidogo.
Mzee wangu, tukielekea huku bwana, kile kitendo cha Ali Shabani Kamwe kuambia wasifananishe Yanga na timu zozote zile, na pengine baada ya matokeo ya jana kushindwa mabao 4-1, ametoa salamu wengine katika ligi kuu wanapokuja waje kwa ustaarabu. Hii kauli nyinyi wazee wangu mnaichukuliaje kwa kijana wenu?
Ile kaongea sote kauli ya kibabe.
Eh?
Ile inaitwa ni kauli ya kibabe.
Kauli ya kibabe.
Yani kauli ambayo ya kitemi.
Kwa nini unasema
Timu anayo, kocha anaye, na wapenzi wapo na tunatamba nao.
natamba nao?
Sasa tuogope nini?
Eh?
Tuogope nini?
Timu mnayo. Kocha mnayo. Golikipa?
Hiyo ndio siseme. Miaka mingapi kapewa na mkataba?
Kaongeza mitatu.
Manake amependa. Wewe unasemaje?
Wandeo wamependa.
Hiyo manake hapa ndio tunakuwa tuna nguvu.
Ikitokea lakini hatuombi. Engineer Hersi akaondoka.
Neno la kutokea hilo ni neno ambalo la ziada hilo. Halina nafasi hilo.
Tunasema ikitokea yani watu wakafika dau.
Hilo la ziada hilo ni sawa sawa kusema Bakhresa akifilisika mwaka gani?
Engineer Hersi. Eh?
Haiwezekani hiyo.
Sawa sawa na kusema?
Bakhresa afilisike lini? Ni kitu ngumu.
Haitatokea.
Haitokei, haitokei.
Kwani Manchester afilisika?
Baadhi atafilisika wapi? Akifilisika manja pana na mimi?
Eh?
Sibutu.
Akifilisika?
Haiwezekani, akifilisika manja atafilisika kwa Bakhresa, tu sio kwa mimi.
Ni hela tu lakini hawezi kuja kwa Eh?
Si rahisi. Auze machungwa?
Hilo ni swala.
Hiyo haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Tajiri hawezi kufilisika kwa.
Haiwezekani. Kwa maneno nasema Simba wawe na uvumilivu kidogo mkubwa katika kuisubiria timu yao mpaka ikae vizuri. Wakijenga mazingira kusema kwa kila mechi wakashinde, basi watagawanyika tena.
Wakisema wakitengeneza
Kila mechi watapopambana nayo, matumaini ya sisi wapenzi tulivyo, tunataka kwa kila mechi ushinde. Hata Simba wasitegemee kwamba kwa kila mechi washinde,
hata timu zetu mzee wangu kwa kuzisubiria kweli, tunamsubiri timu za Simba na Yanga, tuna muda wa kumsubiri mchezaji.
hata kama ni hali hiyo. Sasa ili waweze kupata timu bora wataipataje?
Wachezaji wajitume, wapate matokeo kiwanjani.
Wajitume. Kwa nini walipocheza Simba na Yanga walikuwa hawajajituma?
Sasa tunaona ni big match, wewe umeona Msiki alofungiwa na kosa.
Ndio maana anasema hivi, wanatakiwa kwamba wajenge uvumilivu.
Mwaka mmoja, miaka miwili, ndio atapata timu nzuri. Nani afai, nani anafaa, atolewe yupi, ndio timu itaenda. Na kocha wamvumilie vile vile.
Tukimaliza na hapa, nikikupa neno la kumwambia Engineer Hersi Said, unaweza kumwambia kitu gani hasa?
Kwanza yule mimi namuita kamanda.
Wewe unamuita Kamanda Engineer Hersi Said.
Kamanda yule. Yule sasa hivi Watanzania wote tunamwombea heri, aendelee kupambana na Yanga, atupe burudani. Watu wa Simba sasa wamekuwa wanyonge mno.
Jezi vipi mtaani mnaziona huko za mnyama, lakini jezi za Simba zipo?
Jezi kitu gani wana? Wana Yanga sasa tulipofikia sasa tuliongea swala la jezi tena.
Mnaongea?
Tunaongelea mambo mengine makubwa makubwa, sio neno jezi. Jezi labda waambie kina Mtibwa huko kina nani. Lakini Yanga sasa hivi kumeshakucha. Barabara nyeupe. Ndio maana akakwambiaje yule mzee Magoma anatakiwa akae kama ana kundi lake nyuma. Basi lazima wajipange, lakini Yanga inakokwenda sasa hivi ni wanatisha.
Na ile faini ya milioni 70 unamwambiaje mzee Magoma?
Mimi kwa ushauri wangu au kwa maoni yangu, yule bwana umemponza mdomo tu, answame mambo mengine yaende. Bwana, kama adhabu zingine labda vidogo vidogo tu vya kumpa vinatosha. Ule mzigo mkubwa ule
Mzee Magoma alipe milioni 70.
anaweza akapata na pressure ule, anaweza akapata na pressure,
Mzee Magoma kulipa milioni 70 anaweza akapata.
anaweza akapata na pesa na pressure. Hela nyingi sio ndogo hiyo. Hiyo maana uze nyumba hiyo. Sasa makamu yale akiuza nyumba inakuwaje?
Mzee wangu.
Sasa hiyo kidogo mimi naona kwamba wamsamee tu yule bwana, kama ni serikali wamsamee yule bwana, waangalie tu adhabu ndogo ndogo za kumpa, na yeye mwenyewe anajijua kwamba alikosea. Maana naye ni mzee wa mjini, anapenda mpira, anapenda mambo mengine haya naye ayaone. Sasa ukiwa katika hatua kama ile ni mzito, ile ni nyepesi kuiongelea barabarani, lakini sio kufikie ule ni msiba. Hela ile sio nyembamba, hela ndefu.
Sasa nafikiri alikuwa amedhamiria nini mzee Magoma?
Unajua iko hivi, kuna kitu kinaitwa unaitwa umjini mjini. Sasa mjini mjini, kumbe yale yamepita na wakati. Sasa hivi watu timu wanataka kuzipeleka sasa hivi kitaaluma. Naelewa sio? Na ndio maana pale kilabuni sasa hivi pana wasomi na pana watu wenye fedha wanataka kuiongoza timu ili wapenzi tufurahi. Ule mpango wa kutangaza kofia ule umeshapita ule. Kutangaza kofia ile kuweza kuchangisha bakuli. Bwana, ile imeshapita. Muda ule umeshapita tayari, sasa tuko katika mida mingine hii.
Sasa hivi ni mwendo wa kisasa.
Na ndio maana hata Yanga alipokuwa amesajili mpaka Chama alipokuwa anabuguziwa kuonekana sijui ni mzee, si kitu gani, si kitu gani. Hasa uzee wake ndio umeonekana. Na siku yote mtoto lazima atamheshimu mzee tu. Atamheshimu mzee, si wote wameamkia hao. Simba kaamkia, Azam naye kaamkia. Ili heshima ya mzee imerudi wapi? Pale pale. Ndio ni hivyo.
Ni kweli kijiji kinakosa wazee?
Na iko kijiji kikiwa kina wazee sio kijiji hiko, kitakuwa ni laana. Itakuwaje namna hiyo? Hata nyumba kama haina mzee si nyumba hiyo.
Kwa nini?
Inakuwa nyumba ya wauni tu.
Nyumba kama haina?
Haina mzee si nyumba hiyo, itakuwa nyumba ya wauni.
Kwa nini unasema hivyo mzee?
Mzee si ndio ambaye kayaona mengi.
Kala chumvi nyingi.
Ukisikia kula chumvi nyingi maana kayaona mengi. Kaenda sehemu nyingi, kayakuta mengi, yametokea mengi. Hasa kile utakaolifanya wewe ile kasha tayari kashalisukuma nyuma. Ndio maana kuitwa mzee. Sasa kama Yanga ni wazee, sisi tushaona misukosoko mingi ya klabu, misukosoko sijui ya makocha, misukosoko ya wachezaji, misukosoko ya Yanga asili, Yanga kampuni, huko kote kwa sisi tushapita. Hasa tukitwa wazee ni sawa sawa, lakini uzee wetu ndio umekuja kutuliwa tiki kutoka mechi ya Simba na mechi ya Azam. Pale ndio uzee umekuja kupata usaini pale kwamba sasa sisi wazee na watoto wameamkia hapo.
Chukua leo neno moja kumwambia Ali Shaban Kamwe kwa namna anavyofanya kazi, unamwambia
Mimi namwombea heri, sio mimi peke yangu,
bwana yako.
wana Yanga wote ndani ya nchi na nje ya nchi tunamwombea heri, yeye pamoja na wenzake tunawaombea heri. Tunafurahi bwana, hakuna katika mpira kitu kinachofanya watu wapende ni magoli tu basi. Na ndio maana Simba waongei, Azam waongei, ni magoli tu, hakuna kingine.
Tukiacha upendo wa Simba na Yanga, tuzungumzie katika ishu ya Kamwe.
Haya.
Kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani akiwa anaongea na kupitia?
Bwana, mimi wa viongozi wangu sasa nikawatenganisha bwana. Wote.
Ndio maana nikarudi nikakwambia tukiacha katika ishu ya ushabiki, kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani akiwa anazungumza?
Mimi nakupenda hata wewe kuja kunioji kwa sababu hao ni viongozi wangu wa timu, nitambuguzi yupi? Wote mimi nawapenda.
Ndio maana tukakwambia tuweke ushabiki pembeni.
Nawapenda wote na wote wananivutia.
Eh?
Wananivutia wote.
Kwenye wawili lazima akosekane mmoja, mzee wangu.
Sasa na mimi nikikuuliza sasa utanijibu? Baba na mama wewe wewe nakuvutia, nataka kuwapenda.
Baba Kwa mimi mtoto wa kiume ama mtoto wa kiume yoyote ukimuuliza atakwambia mama.
na mama. Baba,
mtoto wa kiume yoyote atakwambia mama. Nakuuliza tena mzee wangu, kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally, nani anayekuvutia kwenye
Mimi nasema wale viongozi wangu wananivutia wote.
Shukrani sana.
Pia na wewe nioji. Asante bwana.